Hi guys, mbele yako hii ni chumvi. Bila shaka umekuwa ukisikia kazi nyingi na faida nyingi za matumizi ya chumvi, aidha kwa ajili ya kupikia au kwa ajili ya matumizi ya kiimani. Kikawaida chumvi ni dawa, na ndio maana watu huambiwa waende kuoga maji ya baharini kwa sababu yanakuwa yana chumvi ndani yake. Okay, darasa la leo nataka niongelee tofauti kati ya chumvi ya mawe na chumvi hii ya kisasa, yaani chumvi ambayo tunaitumia majumbani kwetu. Na kwa nini usitumie chumvi ya kisasa kama unataka kufanikiwa mambo ya kiimani? Machapisho mengi au video nyingi zinaelezea kuhusiana na faida za chumvi, lakini watu hupuuza kwa kudhani kwamba kila chumvi anaweza kuitumia kwenye masuala ya spiritual power au masuala ya kiimani. Chumvi inaweza kusaidia mambo mengi. Chumvi inaweza kusaidia wewe kusafisha mwili wako, kusafisha nuksi, kusafisha mikosi, lakini kama utumia vizuri na kama utaitumia chumvi maalum kwa ajili ya mambo haya. Sasa ili ufanikiwe kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia kwenye masuala ya kiimani, ni lazima utumie chumvi ya mawe, yaani chumvi ambayo haijachakachuliwa hata kidogo. Hapo kila jambo ambalo unakuwa unaliomba kuhusiana na masuala ya kiimani, basi unaweza ukafanikiwa kwa 100% na huwa haichukui muda. Hii artificial unaweza ukaitumia, lakini majibu yake huwa yanaenda yanachukua muda mrefu, inaweza isifanye kazi kabisa ukitumia hii chumvi ya kawaida. Lakini kama unataka kufanikiwa kwenye masuala ya spiritual au masuala ya kiimani, lazima utumie chumvi ya mawe, chumvi ile ambayo inakuwa ina mabonge mabonge kama unavyoiona. Chumvi hii ndio inaweza kusaidia wewe kujibiwa maombi yako. Watu wengi wamekuwa wakidoubt wakidhani kwamba watu ambao wanaelezea masuala haya, wanapost kwenye mitandao, wanafanya nini, ni waongo. Lakini watu wanapuuza, wanatumia chumvi za majumbani. Unafikiri kwamba ukitumia chumvi hili hakuna maajabu yote ambayo unaweza kuyaona, na utaishia kusema kwamba hawa watu ni wezi na wanatuibia tu mitandaoni. Asante. Nikukaribishe kwa maswali. Kama una swali lolote kuhusiana na matumizi ya chumvi, basi unaweza kuniuliza, naweza nikakujibu. Pia chumvi ukiichanganya na pilipili manga inaweza kusaidia wewe kwenye masuala yako ya safari. Safari yako inakuwa njema zaidi. Lakini chumvi hiyo na mchanganyiko huo wa pilipili manga kuna sehemu kuika. Karibu nikupe jibu.